Nilikuwa naamini the more ninavyoshirikiana na wenzangu ndo na wao watashirikiana na mimi kwenye majambo yangu. Kuhusiana na wasanii Wasafi wengine kuwepo au kutokuwepo, mimi sifahamu. Nilitoa mialiko na mialiko sikutaka kumpigia kila msanii direct.
Okay.
Nilikuwa najaribu kufuatisha misingi ya kilebo.
Lebo.
Kwa hiyo niliangalia ma managers ambao wanapatikana kwa muda huo. Nilimpigia Kim Kaindo, alisema hayupo. Nikampigia akaniambia ongea na Kasimu ambaye alikuwa manager yangu pia.
Sasa kwa nini unakuzungusha wakati wewe familia?
Nikasema nikaongea na manager Kasimu.
Eti ongea na fulani hata kama mai.
Hapana, wewe hujaelewa, watu walikuwa wamesafiri.
Bado alienda banda.
Ila Zuchu kweli kukupenda hakupendi.
Meneja yangu
Inavyoonekana, unajua huyu akumaliza mkataba.
basi msubiri nimalize kuongea.
Sawa.
Mbona nichambisha kasi sijamaliza.
Hamna, mimi nakuonea tu huruma. Alafu mimi nimefurahi kwa sababu ujasiri wako kutoka na hili balaa unalolifanya, anachanganyikiwa kule.
Huyu. Huyu mpana huyu. Umeona?
Mungu wangu. Ni timu wewe. Basi haya haya haya.
Umeona maana?
Sirudi tena.
Kwa hiyo hatari jamani.
Pole pole.
Kwa hiyo maye. Umeona bwana? Kwa hiyo nilifikisha salamu, nafikiri meneja Kasimu nilimgusia, nikamwambia bwana nina kadi zenu za familia yangu yote ya Wasafi.
Ndio.
Nikisema nimpigie mmoja mmoja, si tupo wengi tulikuwa tunafanya kazi pamoja, itakuwa ngumu. Kwa hiyo nisaidie kujua idadi ya watu wote ili niwape kadi zenu mje, nitafurahi pia. Akaniambia basi sawa, atanirudia. Sasa nafikiri naye pia hakuwepo labda Dar es Salaam. Kwa naelewa watu wana majukumu, wengine walikuwa wamesafiri. Kwa sababu mimi nilikuwa Wasafi, naelewa watu wakiwa kwenye mitikasi. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napata hizo lawama.
Yes.
Hauji kwenye shughuli za watu, kumbe na sisi tuna shughuli zetu.
Mna shughuli zenu, yes, ratiba.
Kwa waliokuwepo tuliwaona pale, ambao walikuwa na vipengele vingine pia hatukuwaona.
Kwenye yeah.
Kwa mimi naelewa.
Wazo la kufanya uzinduzi kwenye cinema lilitokana na nini? Kwa sababu watu wengi wangetegemea party fulani hivi sehemu fulani nani, lakini wewe ulifanya kwenye cinema pale Century Cinemax Mlimani City. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Budget yao?
No, inaweza siwe bajeti. Kweli naweza pia kama bajeti, lakini pia inaweza siwe bajeti. Mfuko wangu sio mkubwa sana, lakini nilikuwa najaribu kupambania ambapo kupo ndani ya uwezo wangu, hilo la kwanza. Lakini kingine inshallah kwetu sote atufanyie pesa.
Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa.
Amin.
Kingine mwanzoni kuna sehemu tulitaka tufanye, lakini zilitokea changamoto za mvua, kwa hiyo tukawa tumekula hasara, ikabidi tuondoshe vitu.
Okay. Unaweza kupitia mitihani mapema hiyo.
Kwa hiyo
Wakuache kwa kweli.
ikabidi tuondoshe vitu. Tuondosha vitu ndo tukaona tutafute sehemu ambayo lengo langu lilikuwa nataka watu wa focus na muziki wangu kwanza. Nataka watu waone nini ninacho. Yani sijataka niweke maneno mengi kuzungumza huyu kafanya hichi, mimi sikutaka hiyo mambo. Nimetaka kwanza muziki wangu uzungumze zaidi. Haya mambo mengine yatakuja tu mbele mbele, hizo bla bla nyingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu na target ya kufanya pale kwamba nilikuwa nahitaji audience ifocus na kazi ambayo
Na kazi yako ambayo na kitu ulichowaletea.
Na kazi tumeiona. Mji umelipuka.
Kwa kweli.
We.
Wewe bonge la
na advantage ya kufanya sehemu kama ile, maana yake watu wote waliokuwepo pale wanaangalia upande mmoja.
Exactly.
Kukizimu hata hauwezi kuangalia hata kwa mwenzako, utataka usome.
Kani Music, tutarajie kumuona Yammy na baadhi ya wasanii ukiwa sign katika record label yako.
Cha kwanza ni siwape watu matumaini yenye uongo. Mimi sio muongo na siko tayari kuwa muongo. Nitachelewa sana kusaini wasanii. Sio, yani nitachelewa sana na.
Bora.
Bora.
Kwa nini? Kwa sababu gani
Mtafute kwanza.
Cha kwanza nimejifunza, naona wasanii wenzangu wanavyosaini wasanii na
utachelewa?
Anguko.
changamoto. Na mimi nilikuwa chini ya msanii, kwa hiyo najua jinsi ya kumfanya msanii awe mkubwa, jinsi ya kuweza kumkuza msanii, najua ugumu wake.
Anguko.
Sasa sitaki nimchukue kijana wa mtu nikampa umaarufu afu nikamtesa. Unajua umaarufu unatesa. Juma, kama hukuwa maarufu utaishi maisha yako vizuri tu.
Asana daladala utapanda, dagaa utakula.
Ukishakuwa maarufu alafu ukaflop. Mimi nimepitia, nilikaa mwaka mmoja Tabata. Yaani nilikuwa ya moto ilivyokufa nikakaa Tabata Kimanga zaidi ya mwaka, nikatoka Kimanga nikahamia Tabata Savana pale.
Kimanga tena.
Yaani ile kulikuwa na maneno mengi pale mtaani.
Utaulizwa kwa nini unakaa Tabata superstar.
Ndio.
Unajua kuna kipindi kuna stories zilikuja.
Unaona mambo hayo?
Tena alikopo karibia jirani kwetu.
Okay.
Kuna stories zilikuja pale mtaani, kwa sababu nilikuwa naamka asubuhi labda nashinda nacheza mpira na washikaji jioni, mchana saa 7 naenda kuswali, saa 10, yani nilikuwa mtu hivyo. Waliaminishana mtaani kwamba mimi nimetakiwa kuacha muziki sababu nina maruani. Yaani natakiwa ni unaelewa?
Una maruani?
Wakati mimi tangu nizaliwe sijui hata maruani yenyewe ni kitu gani, sio umeelewa?
Kwa hiyo naelewa msanii ukishakuwa maarufu afu ukashuka changamoto zake.
Yeah. Nadhani ndio maana wengine hao wanasema.